Nabii Joshua anaendelea na uponyaji kwa mtu mmoja mmoja.
Na uvimbe kwa takriban miaka 4 sasa.
Miaka 4.
Miaka 4 anateseka na uvimbe.
Ndio.
Lakini kwa namna ya ajabu kabisa, siku ya jana alipofika, anasema ghafla amekuta ule uvimbe umeyeyuka na haelewi mpaka sasa hivi ilifanyika fanyika vipi mpaka hauoni uvimbe. Mama, jina lako naitwa nani?
Naitwa Lucia Petro.
Tuambie Lucia, nini kilikuleta hapa kwenye mkutano wa nabii na kitu gani kimetokea?
Mimi nimesikia mkutano huu kupitia njia ya redio ya mtumishi Nabii Joshua, na niliwasiliana naye. Nimekuja tangu semina inaanza tangu Ijumaa. Nilikuwa na tatizo la uvimbe tumboni, nina miaka 4. Namshukuru Mungu nimepona.
Kwa miaka 4 hiyo uliwahi kwenda hospitali au ulichukua hatua gani?
Nimetembea hospitali nyingi sana, lakini namshukuru Mungu mimi uvimbe umeisha, najisikia vizuri.
Hebu mkutano piga makofi kwa ajili ya uponyaji. Mama huyu anasema alikuwa na uvimbe kwa miaka 4 na amejaribu kutafuta njia mbalimbali za kuweza kuondokana na hiyo shida, lakini ilishindikana. Unajisikiaje mama? Umezunguka hospitali, umefanya kila njia na hukufanikiwa, lakini umekuja tu kwa nabii kwa maombi tu ya Nabii Joshua, ukizingatia kwamba hukuwahi kumuona. Kuna mahali uliwahi kutana naye
Sijawahi kukutana naye Sijawahi.
wala kumwelezea shida yako? Lakini ukiwa katika mkutano umepokea uponyaji.
Umepokea uponyaji. Kitu kikubwa ni imani, ukiamini unapona.
Unajisikiaje umepona kirahisi namna hiyo ikiwa umeteseka miaka yote hiyo?
Najisikia vizuri, namshukuru Mungu, namshukuru Nabii Joshua, aendelee tu kutangaza neno la Mungu.
Amen. Mungu akubariki, Mungu akutendee mema. Tunaendelea na shuhuda, ndugu msikilizaji na mtazamaji. Tuambie Esther, ulikuja hapa kwa nabii ukiwa unasumbuliwa na nini na kitu gani kimefanyika kwako?
Kichwa, masikio, mguu, magoti yanauma.
Kichwa,
Wote ya mwili kumeuma.
Mwili wote. Sasa tuambie nini kimetokea baada ya kuja hapa kwenye maombi kwa Nabii Joshua?
Jana zinatokea mapepo, leo mapepo hamna.
Hali yako unaisikiaje? Kichwa unasikia tena kinauma?
Kichwa bado kinauma na mguu, magoti.
Unajisikiaje baada ya maombi?
Nijisikia vizuri lakini bado sehemu.
Umepokea uponyaji? Unawaambia nini watu wanaokusikiliza?
Niwaambia hivi.
Unawashauri nini watu ambao wana